Kwa ajili ya maswali na kaka hapo juu ya ukatili na ubakaji na kwamba kweli linaendelea. Kuna perception mbalimbali. Wakati mwingine wanasema eti tuna taarifa zinajulikana sana, maybe kwa sababu ya sasa taarifa zinatangazwa, lakini ukweli ni kwamba mambo haya yameongezeka. Kama sasa tumeweka madawati ya jinsia. Haya madawati yako mikononi mwa polisi, lakini vipengele ambavyo vinachukuliwa, ambayo sasa hii inakuja kuunganika na ile la kaka aliyosemea juu ya kwamba ni ushahidi unaokosekana. Mimi sisi tunachokiona, hakuna commitment iliyo sahihi ya serikali kufanya kazi yake. Na ya pili, hatutoi kusema adhabu. Hatujawa na misingi ile ya kusema kwamba kweli adhabu itolewe. Mimi nikiwa mama, natoka nyumbani kwangu, ni mwanaharakati, nishawatamkiaga hata watoto wangu, nikamwambia mje mlogwe tu muingie kwenye haya maswala. Sina mtu wa kumtetea hapa. Ukikutwa sina cha kukutetea. Kwa hiyo mjijue kabisa hapa ni jinsi gani wazazi, walezi, sheria za serikali za mitaa na hata serikali ya mtaa yenyewe inawajibika katika swala hili. Na hata polisi mwenyewe aliyeshika dawati, ndio hapo hapo mikanganyo inakuja. Wewe ushahidi gani unaotaka wakati tayari evidence ipo hapo? Na kitu kikubwa mimi nilichokinoti, rushwa bado ni kitu ambacho kinaharibu sana sana. Wewe unatoka huku tayari mwenzako ametangulia huku. Kuna kesi moja moja niwaambie ya ukweli kabisa, ambayo alikwenda mpaka na daktari kupewa rushwa ili aseme kwamba hamna ushahidi wowote baada ya kumpima. Na wakati kitu kimeonekana kabisa, lakini daktari amepewa rushwa, na hiyo rushwa kwa ajili ya rushwa akasema uongo. Hivyo Watanzania tuko wapi? Donda kubwa lililopo sasa hivi ni rushwa, ni rushwa. Lakini lingine ni ile mila na desturi ya kunyamaziana. Huyu ni mme wangu. Majuzi juzi tu tumesikia mme amembaka mtoto wake, yani baba kambaka mtoto wake wa kumzaa. Mama anasema sasa nikimpeleka mme wangu tutaishije? Mtoto wako amebakwa na huyu baba unayejiita eti mume wako, halafu unadiriki kusema kwamba tutaishije? Kwa hiyo kuna kitu kama hivi. Lingine misukumo inayokuja sasa katika jamii, wewe sasa hili likifanya hivi. Kwa hiyo kama serikali ina nia, hii kazi ni rahisi sana, kazi ni rahisi sana. Kwa hiyo bado tunaiblame serikali kwamba haina nia ya kuweza kutekeleza hili jambo lifike mahali na tuseme sasa tumefikia mwisho. Mwingine atakuja kuongeza zaidi kama kuna lolote. Kwa hiyo mimi ninachosema ni hiyo. Kwa mfano unaweza kusema kati ya 10 uambiwe kwamba 8 hazina ushahidi. 8 hazina ushahidi. Kwa hiyo wamekuja kuleta kama sanamu au kama nini. Jamani, hebu tuangalie utu uko wapi? Utu uko wapi? Ukikaa na kutazama, kuna safari moja huwa anasema jitazame wewe uone inakugusa namna gani, halafu uone hiyo sentensi unayosema hakuna ushahidi kama unaweza kuitamka. Lakini kwa sababu anaiona ni ya kule, hata mahakimu siku hizi wanaanza kupindisha sheria. Wanaanza kupindisha sheria. Kuna vitu vingine huhitaji hata tena ushahidi, kwa sababu evidence umeletewa hapo. Mtu ameshikwa red handed, ushahidi gani unaomtaka? Kwa hiyo tunajikanganya. Sasa sisi nafikiri kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanya ili tuweze kuendelea. Na niseme tu juu ya umri wa mtoto, inasikitisha. Pesa nyingi zimetumika za mahakamani, Za harakati tulizofanya kuanzia wakati huo, tumekuwa tukishinikiza, tumezungumza na hiyo, tumezungumza na wabunge na wananchi na wakale juu ya ndoa hizi kwamba mahakama imetamka kigugumizi kiko wapi, kinakwenda kule kule kwenye mila na desturi, lakini ya pili kinaingizwa swala la dini. Hivi serikali haina msimamo wa kuwa na sheria yake mpaka ikayumbishwe na dini? Dini inaweza ikazungumza kwa imani kabisa kama kitu kile ni cha kutetea. Kwa mfano, akasema kwamba ubakaji ni lazima ndio hivi na hivi, hiyo dini inamshinikiza serikali, serikali atachukua kwa sababu kweli na dini yenyewe inashinikiza. Sasa dini inayokwenda kuendeleza huo ukatili wa mtoto wa kike kuolewa katika umri, na debate imekuwa nyingi sana. Mbona zamani watu zamani zamani, we are talking of today na mazingira yaliyobadilika. Kwa hiyo sisi bado tutaendelea, hata pamoja na wafadhili wame close kwamba walisaidia kwa kipindi fulani katika harakati, sisi tunasema imeingia katika kila organization. Nilikuwa mara ya mwisho nao na tukasema sasa tunaingiza, tuna mainstream katika kila organization tuliokuwa tunafanya hii campaign, sasa tunaingiza ndani ya program kila tunapozungumza hicho kitu kijitokeze. Kwa hiyo campaign kwetu sisi bado inaendelea kwa sababu bado hatujafikisha mahali. Na nafikiri kitu kingine ambacho kingeweza kusolve ni resource. Hii tunayosema resource ielekezwe katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, serikali ikaamua kwamba sasa shule ni lazima mpaka form 4 kwa mtoto yoyote, mpaka form 4 tayari ni solution ya kuanza kudili na swala la ndoa za utotoni. Kwa hiyo tutafute alternative nyingine wakati tunadili na hiyo. Serikali tunaisukuma itafute au ikubali alternative.
Mtaza, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tusonge lililopo mkoa wa Kilimanjaro na ni mbia mkubwa pia wa ushirika pamoja na mtandao wa jinsia Tanzania. Tumekuwa nao sasa takribani miaka 11 katika mashirikiano. Nitapenda kuchangia kidogo swali la kwanza ambalo limeuliza kwamba pamoja na kwamba tunakiri na kuendelea kushangilia uwepo wa madawati ya jinsia kuongezeka Tanzania, lakini bado swala la ubakaji na ulawiti linaendelea kuwa kubwa sana ndani ya jamii zetu. Lakini pia akataka kujua kwamba sisi kama TGNP tunafikiri nini tunatamani kufanya sasa ili kupunguza hiyo kasi ya ulawiti na ubakaji ambao inaendelea kukua kila siku, pamoja na kwamba tunasema madawati ya jinsia yameongezeka Tanzania. Niseme tu kwamba mfumo mzima wa utatuzi au wa kusaidia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia hasa kwenye eneo la ubakaji na ulawiti liko kwenye mifumo na mifumo mbalimbali. Sio dawati la jinsia tu ambalo linaweza likapokea mhanga likamshughulikia na likamaliza na tukasherehekea kwamba amemaliza. Zipo hatua zinazofuata mtu anapotoka kwenye hayo madhira anakwenda kwenye hatua moja hadi nyingine na kuweza kukamilisha yale matokeo ambayo tunakuja kuyaona. Kwa hiyo sisi kama jamii tunachokiona, tunaona yule mhanga hajasaidiwa, lakini ukiangalia unaweza kukuta kwamba ule mfumo wenyewe kuanzia kwenye familia, hatua ile tukio lilivyotokea, utoaji wa taarifa ulikuwaje, ndani ya serikali ya kijiji, kama ni kijiji au kitongoji, yule kiongozi pale alisaidiaje lile jambo liende kwenye mifumo sahihi ya kisheria, au walilibakiza ndani wakatatua kifamilia kwa lile wanaloona kwamba tusifanye ikawa aibu kwenye familia. Lakini linavyokwenda pia kwenye hatua nyingine, kama ni mifumo, linatakiwa lipitie polisi, kwenye dawati lile la polisi, na lile dawati la polisi nalo lina sehemu yake ya kufanya kama polisi. Kuna maeneo mengine wanaweza wakasaidia likakamilika, lakini kuna maeneo mengine inabidi pia liende kwenye hatua nyingine ya mfumo wa utabibu, kwenye watu wenye utaalamu wa masuala ya utabibu kuweza kusaidia kuona kwamba kimo cha lile tatizo ni kiasi gani, lakini mwisho wa siku linatakiwa liende mahakamani kwa ajili ya kutoa adhabu sawasawa na sheria yetu ilivyoelekeza kwa yule ambaye ni mtuhumiwa aliyefanya jambo hili. Kwa hiyo ukiangalia huo mfumo wote kwa upana wake, kila sehemu una changamoto zake, na kubwa ambalo naweza nikaliongea hapa kwa kiasi kikubwa ni changamoto za rasilimali. Ninapozungumza rasilimali, nitaomba nilengeshe mambo mawili.
Rasilimali nalengesha kwenye eneo la rasilimali watu, lakini pia rasilimali fedha. Nafikiri mwenyekiti ameongea kidogo kwenye masuala ya fedha. Ukiangalia ili kusaidia tatizo kama hili, wale wenzetu walio kwenye hiyo mifumo ya utatuzi wanahitaji kwanza nianze na rasilimali watu, kwamba je, tuna watu sahihi kwenye yale maeneo? Nikizungumza watu sahihi sina maana kwamba mtu kuwepo pale kama mtu. Je, uwezo wake na uelewa wake wa utendaji kwenye masuala ya kifeminia na masuala ya usawa wa jinsia yakoje? Kwa sababu matukio kama yale yanapoangukia kwenye mikono ya watu kama wale, unategemea pia awe ni mtu ambaye anauelewa mzuri na anayeweza kasaidia yule mhanga akaweza kupata ule msaada kwa jicho lile ambalo tunaliangalia, jicho la kifeminia. Mara nyingi unaweza kukuta kwamba yule ambaye labda TGNP imetumia nguvu kwa kushirikiana na wabia wengine kumwelimisha kuhusu masuala mazima na mbinu atakazotumia katika utatuzi kwa jicho la usawa jinsia, unakuta amefanya kazi kwenye kituo hapo labda siku mbili tatu.
Mifumo yetu ya uchumi, umaskini uliokithiri katika jamii unaondolewaje? Mambo ya afya ya akili yanasababishwa na nini? Tunawezaje kuweka mazingira kuhakikisha kwamba watu afya zao za akili zinakaa vizuri, ili matendo ambayo yanatokea ya mtu kubaka mtoto wa mwaka mmoja yanakwisha? Mila na desturi, tunawezaje kutafuta kiini na namna ya kutatua ili tuweze kuondoa hilo tatizo? Mimi nitaka kuongezea hapo, na tunaposema miaka 30 na zaidi, yani zaidi ya miaka 30 ndicho tunachohitaji hicho. Na ukiangalia mojawapo ya kitu ambacho kimetoka kama pendekezo ni kwamba ni namna gani kwamba uchambuzi wa matatizo, changamoto, muktadha tunawekezaje ya kutosha ili kila mtu pale alipo tatizo linapotokea awe na uwezo wa kulielewa, kulichambua na kujua ni namna gani ya kulitatua ili kulimaliza, na sio kukata matawi ila kwenda ndani kwenye mzizi. Ndicho tunachojadili. Lakini vile vile tumezungumzia kidogo kuhusu masuala ya watoto wa shule, kwamba ni namna gani tunawekeza kwa watoto wa shule. Nitazungumza kiasi kwa sababu najua mashirika mengi yanafanya hivyo, kwamba tumeingia kwenye shule, tuna vilabu vya jinsia au tunaita vitovu vya jinsia, ambapo tunawajengea uwezo wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa shule za sekondari kuelewa huo uchambuzi unaozungumzia, kuwa na uchambuzi, jicho la uchambuzi wa kina na kuweza kutengeneza suluhu wao wenyewe, wakianza na wao wenyewe, ambazo zitatatua matatizo. Aelewe swala la ukatili wa kijinsia kwa undani kabisa, kwamba linaendana na masuala ya kiuchumi, linaendana na mila na desturi, makuzi, malezi, lakini kuna sera, kuna ishu za kisheria. Vyote hivyo kwa pamoja yule mwanafunzi avielewe ili aweze kujua kwamba namna gani anaweza akazuia ukatili wa kijinsia. Tunachotaka ni kuzuia, kukomesha ukatili wa kijinsia usitokee, sio kusubiri mpaka watu wameshabakwa alafu ndio tunazungumza, kwa sababu madhara ya ubakaji ni ya muda mrefu sana na ni gharama sana kwa nchi. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia, hawa wanafunzi pia wanazungumziwa namna gani ya utengaji wa rasilimali wenye haki na usawa kupitia bajeti yenye mlengo wa kijinsia ili kuweza kutatua. Kama rasilimali zetu, haya mambo yote yanayosemwa hapa, kama rasilimali zetu zingekuwa zinatengwa vizuri, kunakuwa na uchambuzi wa kina wa makundi ya jamii na kujua kundi gani lina changamoto gani na rasilimali zielekezweje, hasa bajeti, tungetatua matatizo mengi sana. Lakini kama hatuna ule uchambuzi wa kina na kuelewa matatizo yako wapi kwenye makundi, tutakuwa tunatenga bajeti kwa ujumla jumla, na matokeo yake haya matatizo yataendelea kuwepo. Na mojawapo ya pendekezo kubwa ambalo limejitokeza ni kuangalia nchi yetu imeridhia mikataba mingapi, nchi yetu imeridhia matamko mangapi kikanda, kidunia, na yametekelezekaje, tumewekeza vipi rasilimali kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kupitia bajeti.